Unapotafuta mwongozo katika Biblia, unapata fundisho la Mungu anayejali. Mpelekee Mungu kwanza shida zako. Hatupeleki shida zetu kwanza kwenye baa. Hatupunguzi hofu kwa kunywa vileo na kutafuna mihadarati ili tusahau shida zinazotukabili. Hapana, tunapeleka shida zetu kwanza kwa Kristo. Alisema, tafuta kwanza ufalme na haki yake, na angalia vitu hivyo vyote utapewa pia. Nenda kwanza kwa Mungu na shida zako. Usianze kwa marafiki zako, wala usianze kwa familia yako. Usijaribu kutatua changamoto zako mwenyewe. Unachukua shida hiyo kwanza kwa Mungu. Tafuta kwanza ufalme na uone ikiwa haya yote hutapewa pia. Watu wa Mungu walipomtanguliza Mungu, baraka zilianza kutiririka. Tafuta mwongozo wa Mungu kwa bidii. Kwa maneno mengine, mikakati ya Mungu ni bora kuliko mikakati yetu. Nabii huyo Isaya alisema, njia zake ziko juu kuliko njia zangu na mawazo yake yako juu kuliko mawazo yangu. Mikakati ya Mungu huwa bora katika wakati wote. Kwa hiyo sina budi kumtafuta, lazima nimuulize mwelekeo wa maisha yangu kwanza. Ninafanya hivyo kupitia maombi, kwa sababu hatutaki mipango yetu ifanikiwe. Tunataka mipango ya Mungu ifanikiwe. Tunataka hekima ya Mungu maishani mwetu. Ndio maana tunamtafuta kwanza. Ndio maana ninaamka asubuhi na kuomba na kuzungumza na Mungu. Kile ninahitaji mwongozo wa Mungu. Siwezi kuishi maisha kwa msukumo wangu mwenyewe, mikakati yangu mwenyewe. Hapana, ninahitaji Roho wa Mungu anipe hekima. Na hichi ni kitu ambacho kinaweza kutokea kupitia maombi. Lakini hapa ndipo ninavyogundua wengi wetu katika mwili wa Kristo makanisani tunamwendea Mungu tukiwa tumeshaamua tunafanya nini, halafu tunamuuliza tu ili abariki. Lakini sauti ya unyenyekevu ya Mungu inasema, sikukuongoza kufanya maamuzi kama hayo. Pia Mungu hayuko hapa kukupa haja zako tu, anataka kukuongoza. Sio kukupa tu vitu ambavyo unataka. Katika Zaburi 32 inasema, nitakuongoza katika njia bora ya maisha yako. Na utambue kwamba Mungu ana njia bora zaidi ya kuongoza maisha yako. Unapaswa kutafuta mwelekeo wake kweli kweli. Soma Mithali sura ya 3 aya ya 5 na 6 inasema, mtumaini Mungu kutoka moyoni mwako na usijaribu kujua kila kitu peke yako. Sikiliza sauti ya Mungu na kila kitu unachokifanya na kila mahali uendako, ndiye atakayekuwa kuweka kwenye wimbo. Mungu atakuweka kwenye njia. Usipange kwanza. Na kisha unapokuwa katikati ya kufanya kile unachotaka kufanya, omba kwa Mungu aifanye hiyo kazi. Na wakati tunapata shida maishani, na wakati tumechoka, ndio basi tunapaswa kusema siwezi kuendelea kufanya hili jambo tena, kwani inazidi kuniumiza maishani mwangu. Ninaamini kwamba Mungu anataka kukusaidia kuanzisha tabia ya sala, tabia ya kuomba katika maisha yako, ambapo unaanza kumtafuta Mungu asubuhi na mapema. Unaanza kujua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Fanya kanisa kuwa kipaumbele katika maisha yako. Ikiwa hufanyi kanisa kuwa kipaumbele katika maisha yako na ya watoto wako, Basi usije kushangaa kwamba wakati wanakuwa watu wazima, kanisa sio kipaumbele kwao. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, lazima tuzingatie kwa karibu zaidi yale tuliyoyasikia, tusije tukayaachana nayo. Moja ya maandiko ya kusikitisha zaidi katika Biblia ni Yeremia 23 mstari wa 2 unasema, watu wangu wamenisahau siku zisizo na idadi. Umeshawahi kusahau simu yako? Bibi harusi anaweza kusahau kuvaa mavazi ya harusi, lakini watu wangu wamesahau kwa siku nyingi kuliko hata zinazoweza kuhesabiwa. Ni dhahiri kwamba tutarudi nyumbani ikiwa tulisahau simu yetu ya mkononi. Lakini kuna mtu umeshawahi kusikia amerudi nyumbani kwa kusahau kuanza kwa kuomba? Lo, narudi nyumbani ili nianze kwa kuomba? Haiwezekani. Nitamwamini Mungu na Mungu ataleta mafanikio. Na unaweza ukaamua tu hivyo kwa msaada wa Mungu. Lakini mtangulize Mungu katika maisha yako. Hiyo inamaanisha kukiri kuwa siwezi kufanya bila yeye. Amini kuwa mafanikio yako ni karibu kuyaona. Mafanikio yako yako njiani. Siwezi kuwa nayo bado, lakini yapo karibu leo kuliko ilivyokuwa jana.